Hapo tumesoma Dan alimwambia aliitisha Dan do aende Ocha.
Aende Ocha.
Aende Macha, si ndio? Na mimi ukanitisha hiyo siku do kutravel kutoka Macha.
So kumaanisha alikuitisha we 6 so ile yenye amesema nimtumia ku travel na huyo Dan naye akamtumia thao.
Six so. Hey. Sikia, nini sijakufanyia? Eh? Sijakuonyesha mapenzi? Eh? Sikupendi.
Ulitoka kwa nani?
Nakupenda.
Hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate. Hapa tutapeleka kitu mbele mbele. Tutaliwasha kuliwasha. Kuna watu wanakuja hapa na wala sijui kutakuwaje. Kuna watu wanakuja hapa, najaribu kuwaongelesha kidogo nione mambo iko namna gani. Sasa ni bro, Nyinyi ndio mmefanya nisimame hapa.
Poa sana.
I think mliniona nikikuja hivi, si ndio?
Nilikuona ukikaa hivi.
Eh, nyinyi nikasema nyinyi ndio mmefanya nikisimama hapa.
Sisi tuko fresh.
Nimeona pale nikasema hii njia haina watu kutoka hapa hadi huko. Huku pia nimeona ni wale tu wanaenda wale wasichana watatu. Sasa mimi nikaona waache, siwezi ongelesha wasichana pekee. Waje ningoje kwenye kuna mwanaume na msichana.
Msichana.
Nikawaona mkikuja huko. Mimi naitwa Kito. Na natembea kwa barabara kidogo nikiongelesha watu. Yeah. Tukuite nani bro?
Mimi naitwa tu Ken.
Ken nawe?
Fei.
Fei. Hey, Fei. Wasichana wanaitwa Fei. Bro, mimi nafanyanga content za YouTube. Naulizanga watu maswali kidogo. Nafanya content za YouTube na alafu na wazawadi. So sijui kama mnaweza kubali bro tupige story na nyinyi kidogo.
Haina ile.
Alafu nami but niko na kamera. Sisi niko peke yangu.
Ah, haina ile.
Kuna kamera iko pale. Sijui kama mtakubali. Fei yuko sawa?
Eh.
Fei anafanya tu hivi. Sasa okay, sasa Fei na Ken simama hapa. Ndo tupe bro ni aje?
Ah, niko fiti.
Bro, huyu ni nani kwako kwanza? Sister yako?
Huyu ni manzi yangu, huyu ni manzi yangu.
Eh, bro. Mimi nimedhani sister yako mdogo.
Hapana, huyu ni
Sasa Fei. Ah, Fei simama hapa niulize maswali. Fei nyumbani wapi?
Macha.
Ah, wewe ni wa Macha.
Eh.
Kuna miaka ngapi?
20.
Uko form?
Eh, nimemaliza.
Nimedhani bro unakula watoto wa shule.
Ai.
Hiyo ndo
Haziwezi kula watu wa shule.
Nimedhani lakini Wakamba hawakuangi na miili kubwa, si ndio? Kamba always they have small bodies.
Yeah.
But what they do you can't believe. Si ndio?
Eh.
Hi. Unatoka Macha wapi?
Mhm.
Hmm?
Katangi.
Katangi. Oh, Macha kuna place inajiita Katangi. Bro, unatoka wapi?
Mimi natoka hapa hivi Kahawa West.
Ni nyumbani.
Ni nyumbani.
Nyumbani ni wapi? Ushago.
Ushago?
Hmm.
Kisii.
Wewe ni Mkisii?
Hmm.
Kisii wapi?
Kisii Nyamira.
Nimekuwa huko.
Juzi.
Sijakuwa huko juzi, nimekuwa Nyamira. Nimekuwa huko Nyamira place inajiita nimekuwa kwa Nyamira. Nimekuwa nimepita kwanza, nimeenda hadi Rongo. Unajua Rongo? Rongo iko Kisii mbele.
Ah, yeah, nimejua.
Nikarudi huko nyuma nikakuwa place inajiita Nyairasa.
Irasa, naona nikana
Nyaisenya, Nyairasa, sijui wapi huko ndani. Nimekuwa huko ndani ndani Kisii.
Nimesikia lakini huko sijui hivyo sana.
Hujajua Kisii sana. Unajua tu Nyamira hapo town.
Najua tu Nyamira hapo tu town.
Huko ndo umelelewa sana. So bro, Mkisii na Mkamba mambo iko namna gani?
Ah, mambo iko tu poa.
Iko tu fit.
Kabisa.
Mkisii anakupeleka aje?
Ah, poa sana.
Na wewe Mkamba, bro, Mkamba anakupeleka aje?
Na mimi ananipeleka tu poa.
How is the relationship?
Iko tu sawa mimi vile tu naona kwangu.
Na venye naona tu kwako mambo iko fit. So bro, mimi nafanyanga challenge, acha nikwambie tuko na mic. Naweza kuwekea hata niweze kuwauliza maswali. Bro, kasichana umejuana nako muda upi sasa?
Eh, tumekaa na yeye almost 1.5 Eh.
1.5 year. Ukikaa wewe ndio lika break.
Sijui hapo sana.
Wewe ndio unakapeleka venye unataka. Mama, anakupeleka vizuri.
Eh.
Ni nini akufanyiangi? Eh. Wewe unataka wewe ni mpenzi wake.
Eh.
Mimi najua hamjaoana, si ndio?
Eh, kweli.
Unaishi naye ama amekutembelea tu? Ama anaishi with you pia?
Ah, huu dem nimemtumia nini, alinidungia akaniambia nadai kukam. Na nikamwambia ah, si ni sawa juu ni mama, Acha tu akam, nikamtumia kafia.
Wacha tu akam. Akakuja. So akatoka, ulitoka mpaka Machakos ukafika hapa.
Eh.
Yeah.
Ulikuja siku gani?
Mhm.
Sasa umekaa siku ngapi?
Sasa hii tumekaa siku 3 hivi.
Oh, siku 3. Umekaa 3 days.
Yeah.
Sasa nyinyi hakuna kitu hamjafanya.
Ah.
Ah. Baada mna ujunge mimba.
Sawa.
Sasa ujunge nini?
Mimba.
Ah, unajua tu.
Ama uko ready kuoleka sahi?
Aya, hapana.
Yes,
Sasa uko ready kuoleka?
Aya.
Uchunge what is called mimba, uchunge mimba. Kitu kingine pia uchunge magonjwa. Si ndio bro? Bro, how old are you?
Eh? Me, I'm 22.
22, wewe uko?
Yeah.
20.
Uko 20, range ni 2 years.
Yeah.
Sasa hamwezi oana.
Ah.
Labda ndio kwa advice, hamwezi oana but still mnaweza ishi. You never know. Kuna wale pia wanaoananga age ndogo kulingana na situation ya wazazi. Yeah, kuna wale waoana na age ndogo ndogo. So nyinyi mnapendana ama mnashukiana sasa? Unapenda mtu wako?
Eh, nampenda sana.
Unamshuku?
Si sana.
Lakini unamshukushuku.
Eh.
Ah, unamshukushuku ni kama anachiti chiti. Ah, oh, nini kinachofanya umshuku? Nini kinachofanya umshuku?
Sema tu sahi tusikie.
Nini kinachofanya umshuku?
Eh?
Juu kuna vile unajua mi naishi mbali na yeye. Saa
Oh. So hii kuishi mbali nafanya mtoto anasikia vibaya.
Na.
Anasikia vibaya. Nini sasa? Okay. So nini kilikuleta huku sasa kwake?
Nilimtembelea tu.
Oh, ulimtembelea tu. So venye unaishi mbali una feel ni kama ako na kasichana kingine huko.
Eh, siwezi muamini hivi.
Huwezi muamini vile. Na bro unashuku kasichana kiasi.
Mi siwezi mshuku juu nilimtumia fare akakam. Unajua tu place ametoka ni mbali.
Alitoka Machakos.
Eh. Sasa mi najua alitoka Macha akakam. Ndio sasa sina hapo kumshuku, labda tu tujaribu tu niangalie nione kama anaweza kuwa.
Wewe uamini kama anakushuku pia?
Siamini hivyo.
Wewe uamini kama anakucheat? Lakini pia unamshukushuku.
Lakini namshuku tu kiasi juu. Lakini juu bro umenisimamisha hapa. Napiga tu hesabu yangu.
Lakini kako sawa sasa.
Eh, kako sawa.
Unashikanga simu yake?
Si ile sana lakini mi hushika tu kiasi. Ni ile tu siingiangi hivyo ndani sana. Ile tu.
Sasa tukisema niambie mama ya huyu, uko na yeye. Uko na safe side?
Yeah, I'm on safe side.
Mama yake hata kupeleka mbio.
Hai.
Wewe mama yako anajua uko wapi sasa? Tuseme tu ukweli. Mama anajua uko wapi?
Macha.
Anajua uko Macha. Kwa nani?
Job.
Mama anajua uko job. Unafanya job ya kuishi huko?
Ni nafanyanga kazi ya kurefill maji.
But unaishi na huko. Uishi nyumbani.
Eh.
Sasa hii mama anajua mtoto anatafuta pesa huko Macha.
Eh.
Na mtoto ako hapa eh. Eh, hii dunia, dunia, dunia.
Ah.
So, mama anajua mtoto ako job bro, na wewe uko na mtoto hapa.
Mimi najua madha yake anajua.
Wacha nisaidie namba ya mamako. Sasa hii nimpigie nimwambie msichana wako ako hapa na kijana mwingine.
Ai, aje sasa.
Nipe.
Hapana, siwezi hiyo nayo.
Mbona unamnyima? Na mpatie tu namba ajaribu kumpigia.
Hapana, hiyo haiwezekani.
Eh, umwambie mam, niko na ule mtu wangu.
Haiwezekani.
Tusikie vile atasema.
Wewe bro, wewe wacha, bro utalala ndani.
Ah.
So bro, the thing we can do, it's only one thing. Mama, unacheat ndugu yetu.
Yes.
Huko Macha kuna watu wanakukatia katia ama hapana?
Ai, hapana.
Hapana. Haya bro, wewe unacheat msichana wetu.
Hapa mimi hapana. Mimi niko tu sawa.
Si leo tuangalie simu zenu.
Ni sawa?
Nataka tuangalie.
Sawa.
Simu yako iko wapi?
Mimi niko tu na hii. Hii ndio na haka ndio nashindaka tu nako.
Haka ndo Huna simu ingine.
At least sina ingine. Nimekaa tu na hii mwaka kaa moja tu. Sipendi hizo online.
Okay, mpe.
Naweza chukua uone.
Akwangi WhatsApp huyu.
Eh, zi.
Na ukitaka kumtumia picha unamtumianga? Ama umtumiange picha? Bro, je, si demu akutumie picha?
Sasa namtumiaje picha bro na unaona simu niko nayo.
Je, tu miss tuseme babe leo nataka kuona
Na miss lakini najua inabidi tu navumilia.
Sasa ununue tu simu.
Najua hali tu kiasi.
Oh, unaishi na wazazi?
Ah, nakaa peke yangu.
Unaishi na nani?
Najua kujitegemea sahii mwanaume.
Pea yako.
Ndio tuone yako.
Mpe.
Mbona hutaki nione?
Haizi.
Unataka kumpe?
Leta tu tafadhali.
Ah, hapana.
Tafadhali.
Mpe.
Tuone tu kama maybe you are, uko on your safe side.
Mpe tu ya. Mpe tu ya.
Haiwezekani.
Mbona unakataa?
Ai, hapana.
Mbona unakataa? Acha tu tuone.
Wewe acha.
Ha? Ama mimi nisione basi mpe.
Unampenda?
Nampenda.
Mpe basi yeye aone. Mimi nisione.
Bro, wewe hujui kupembeleza msichana. Bro, wasichana wanataka hata msichana akijua unamdanganya, lakini umpembeleze. Msichana wanapenda kudanganywa. Lacha nikwambie.
Anadanganywa, anasikia vizuri. Unamdanganya nitakubuyia gari. 2027.
Huyu sijamdanganya na nini?
Inafika, unamwambia sijapata gari lakini naweza kununulia.
Huyu sijamdanganya na nini?
Sasa wewe hutaki kujua kumdanganya akupee hii simu.
Hebu ongea na yeye basi tusikie.
Wacha mimi Mimi nikuonyeshe. Habari yako?
Nzuri.
Unacheat mse?
Ai, hapana.
Mbona hutaki kumpea simu?
Ai, kuna vile.
Kuna vile nini? Nini kwa ndani ya hiyo simu? Siseme tu nini kwa ndani ya hiyo simu?
Hakuna lakini.
Sasa kitu yenye iko wewe mbona usimpee?
Ai, hapana.
Hatuangalii kitu kibaya. Acha nikuonyeshe mahali tutaangalia.
Sawa.
Hutaki tu kumpea. Sasa na hii yake. Wacha tuanze na hii yake. Ukitaka kujua tuangalie kitu kibaya, wacha tuanze na hii yake. Unampenda ama umpendi? Niambie tu ukweli.
Nampenda.
Mmekaa naye mmesema mwaka moja na nusu.
Eh.
Mbona hutaki kumpea simu?
Eh.
Unataka kumpea simu?
Tu kuna vile tu.
Kuna tu vile hutaki kumpea.
Unaona? Eh.
Hutaki kumpea sababu ya nini? Niambie nitakuelewa.
Hakuna lakini saa.
Kuna jamaa mwingine?
Ah, sina. Eh.
Acha mimi nifanyie mambo sasa.
Eh.
Bro, kuja sasa. So mimi amenipea. Na haya alafu.
Mambo tu ni rahisi.
Wewe ni nini umfanyiangi?
Namfanyanga kila kitu. Hadi yeye anajua.
Anakufanya kila kitu?
Eh.
Mbona unataka kumpea simu? So bro, sitaki tuende mambo mengi. Okay bro, simameni hapa. Nataka uambie msichana maneno matamu asikie vizuri. Sweet word.
Anajua nampenda.
Ah ah, mimi sijui.
Anajua yeye mwenyewe.
Wewe unajua aje anajua?
Sina kupenda. Unanipenda?
Mwambie maneno mazuri. Yeye ai.
Mimi sijui.
Msichana wewe mwambie, mprove wewe unampenda. Mwambie sweet words mpaka achizi hapa sasa.
Ha, nakupenda tu sana.
Kabisa.
Eh, nakupenda sana.
Mimi nakupenda. Sijali.
Eh.
Bro pia unampenda. Bro hujamwambia.
Nampenda sana. Namwambianga anajua, namwambianga every day.
Ah,
Tangu akuje namwambia nampenda.
Mwambie saa hii. Mwambie anataka umwambie saa hii.
Mwambie saa hii.
Sawa. Fei, nakupenda sana saa.
Eh, nakupenda pia.
Bro ni maneno matamu.
Kabisa. Ni kama si tamu lakini ni tamu.
Huyu anafanyanga nini?
Ai, saa hiyo ni maneno tamu.
Eh, si nimekwambia nakupenda ama sikupendi?
Nimemwambia.
Bro, ambia msichana maneno matamu. Bro, anza tena.
Nimemwambia tu nimempenda.
Bro, unatuangusha.
Hata
Ah. Iko tu za Nakupea aje
aibu bana.
Anafanya
aibu?
Ananitia aibu.
Nakutia aje aibu?
Anakutia aibu,
Si nakwambia nakupenda. Ama sikupendi?
Mimi sijui.
Eh?
Si uniambie kitu ingine basi.
Mimi nakupenda. Hmm?
Kitu ingine si uniambie kitu ingine.
Ah, mimi nakupenda.
Nyinyi Mimi hapana, niachane na nyinyi niwaambie muende nyumbani.
Ah, si tuko nampenda ananipenda. Sasa idi yake ndo sijui, yeye ameitikia kukupea simu. Sasa sijui mbona mimi amekataa. Sasa sioni hapo kama
Bro, ni zawadi gani umenunulia msichana? Zawadi.
Udem nimemfanyia vitu most.
Umemfanyia nini?
Udem akiniambia nimtumie do, ako hivi na hivi namtumia kwa M-Pesa.
Pesa mingi amekutumia ni ngapi? Mingi.
600.
Ah, acha kunitia aibu.
Imagine.
Usinitie aibu.
Imagine, imagine.
Amekutumia 600.
600 si do.
Guy. Na hiyo ilikuwa hiyo ilikuwa ya nini?
Hiyo si do.
Ya fare.
Ndio hiyo.
Bro, ni alikutumia ukikuja ama?
Umewahi niitisha ukaniambia?
Pesa amekutumia ikaingia kwa M-Pesa yako mingi ni 600.
Yeah.
Ah, ndugu yangu.
Imagine.
Aya, anakutumianga ngapi hapa katikati?
Eh,
Ukiniitisha
Anakutumianga ngapi?
So 200.
si unaona? Nile nile yenye mimi najiweza.
Hivyo tu.
Alafu unaona mimi niko one man.
Sasa bro, unachukua kasichana hata ukiwa one man, wewe unaona tukana faso.
Sasa
Bro, nikwambie kitu kimoja. Acha nitakuadvise. Unaona msichana kama unampenda, mnaweza kuwa wadogo hivi. Sasa umesema uko 21, 20, uko 22.
22.
Next year atakuwa 21, utakuwa 23. Si ndio?
Mm.
Sasa hapo sasa umemtunza mpaka next year. Hiyo year ingine atakuwa 22, utakuwa 24.
24.
Umenipata?
Mm.
Itafika mahali utakuwa 25, atakuwa 23. Demu akiwa 23 she's very mature. So ukimkeep sahi vizuri vizuri, ataona alianza na wewe na mlitoka Improve.
Mbali.
Tata tu kama 500 mtumie hata kama acha kuomba.
Ndio yako sasa kenye mimi napata.
Tunajaribu mimi sikiza nikuelezee. Kama 500 namtumia. Kangapo kwa sababu nakwambia hivyo, huyu msichana sasa kwenye ako kwa stage. Unaweza kameanza ni karembo karembo. Utapata saa hizi wanaume they invest in ladies. Okay. Huyu msichana labda kuna vitu anafaa afanye.
Ah, I got
Acha nikwambie bro, nitakuelezea very open.
Ah.
Hii siambiangi watu.
Lakini nitakwambia wewe. Huyu msichana sahi ako ile stage inaitwanga ya uoga.
Kuogopa.
Anaogopa. Huyu msichana ataanza, okay, acha niruhusu niongee, si ndio?
Sawa.
Ataanza kunyesha kesho. Si ndio? Lakini hata kuambia ananyesha anataka Pampers. Unataka Pampers?
Pants.
Pants. Hata kuambia anataka pads. Si tu achana hapa Pampers. Atataka pads, hata kuambia. Umenisikiza? Huyu dem labda kuna kitu atataka kununua panti. Umenisikiza? Ameona tupandi siku hizi tumekuja tuko hivi. Atakatamani, atataka kununua. Utapata msichana kama wewe sasa anavaa zile pants zinaitwanga hizi za kawaida. Hizi zinauzwa 100, 50, 70.
50.
Hizo utapata, lakini yeye pia anataka aingie hii klasi ya niliona kapanti fulani, niona kana test aje.
Na kataka.
Hivi hivi na hivi, hivi na hivi. Sasa huyu msichana atapata kajamaa pala hapa nje. Kakona tu pesa kidogo, kanapata mshahara ya 10,000 kwa mwezi ama 7,000. Unaona? Kanapiga udemu dhao. Umenipata?
Mm.
Udemu anaenda anaona hiyo panti inauzwa 200, ananunua moja. Anakimbia kwa ananunua kitu kimoja. Huyu demu ataanza kuonyesha madharau. Umenisikiza?
Hapo na kusikia.
Na kuibia tu siri. Hata kuomba, lakini huyu jamaa ataelewa akademu kanataka nini. Yaani nimeona ni karembo. Umekula lunch hapana, nakasukumia punch. Kanyewe kanaenda kanakula lunch ya so. 400 kana.
Ya so.
Sasa ataona that man is value.
Kanajiekea.
Kuliko huyu demu hataki pesa mingi. Wacha kumpea chwani na so. Umenipata?
Mm.
Wacha kumpea chwani na so. Sukumia yeye pancha achanganyikiwe. Yaani yeye anatembea tembea tu kwa barabara na mabeshte. Anaona tukasimu tin tin.
So
Akitoa hivi punch kutoka kwa maimani. Unaona katakupigia, babe nimeshukuru. Kesho hivyo hivyo, huyu demu utamkeep for the next only 3 years. Atakuwa 23 years ama 24. Atajiona kuwa demu fit na ataona wewe ndio umemkeep na huyu demu hata ukimwambia kitu kingine hatasikia.
Dem poa.
Umenipata?
Nakupata.
Siku hizi ladies they have a lot of things zenye wanafanya. Aya, ameshuka, nani alimshuka? Wewe unajua mtu alimshuka?
Sijui.
Madam, ulitoa wapi pesa ya kushuka?
Nilifanya kazi.
Unaona? Alifanya kazi akajishukisha. So ndasikia anakuambia hata mimi hakuna kitu nanifanyianga. Sababu ameona ule mwingine amemtumia punch mara mbili. Sasa wewe ukimuuliza babe unaniacha, atakwambia hata mimi wewe unanifanyianga nini? Hakuna kitu unanifanyianga. You see? So pia wewe changamka kidogo, mshukishe leo. Simama na yeye kidogo, katakukumbuka. Unanisikiza? Ama naongea basi nimekuongelelea?
Eh.
Nimekutetea ama sijakutetea?
Umenitetea sana.
Kabisa.
Eh.
Nimekutetea. Haezi kuomba huyu bro.
Hapo umemtetea.
Bro haezi kuomba, nakwambia tu haezi kuomba.
Yeah.
Mzee anaweza kaa hivi hata usikia labda sometimes ya kwa siku zake. Hata hana pesa ya kununua hizo nini.
Yeah.
So unapata tu anatulia kwa nyumba hataki kutoka sababu hajanunua. Naona akitoka nje ni aibu. Sasa stoki sababu anaona tu akitoka anatoka akiwa hayuko comfortable kutembea.
Hayuko sawa, comfortable.
Si eti kupenda kwake. We mtreat. Yafaa uchukue ujue siku zake ni gani. Babe nimekutumia hapo 200, nunua hizo vitu zako. Babe nimefanya hivi, jipange hivi na hivi. Ujue siku zake, ujue mambo yake venye yako. Si ndio?
Mm.
Kuna swali?
Sina swali.
Yeah. Na yeye pia atakutreat smart.
Kabisa.
So madam, nimewapigia story sana. Sipigangi story sana hiyo. Tuanze na hii button, si ndio?
Eh.
Wekee password.
Aka kanaga pass nafinya tu hapa.
Bruce mama pale, kuja Fei, Fei kuja haraka haraka. Nataka tuangalie nini kwa hizi
Messages.
message, yes?
Eh.
Nataka tuangalie na tuone kama anakucheat, si ndio?
Eh.
Na kasimu naangalia nini? Hakana hata message. Hakana kitu chochote. Do you see anything here? Kuna kitu hapa?
Hakuna.
Hiyo ni kama anachat ya kitu inbox, outbox. Haka hakana kitu. Bro, una deleting?
Hasi deleting message. Hata ukiangalia za M-Pesa ziko hapo.
Hakana kitu. Aya, wewe nawe enda huko Fei. Nimekutetea fahamu. Bro, simama hapa. Madam, tuwekee password. Umemsave nani sasa?
Hubby.
Hubby. Wewe hujaoleka na unasave mtu wapi? Hubby ni nini? Hubby ni nini? Eh?
Mpoa.
Hubby ni?
Mpoa.
Hubby si mpoa.
Eh.
Hubby ni my husband. Husband, hubby.
Labda Labda niko karibu.
Husband.
Lakini hatujui.
Bro, uko karibu na bado unamtumia 100.
Ah, siwezi najua
Na 50.
Muulize tena.
Eh? Ati?
Umuulize tena.
Nimuulize tena.
Eh.
Wewe unatakanga akutumia ngapi?
5K kwenda mbele.
Unaona ameanza kutaka 5K.
Kwa uwezo wa mtu.
Wewe mwenyewe mwambie venye unatakanga.
Mi huwa nataka like 5K, 10 kwenda hivyo.
Unataka kufanyia nini hizo pesa?
Salon, kununua nini? Like tuseme ni nguo nimeona inanipendeza nanunua. Yeah, hivyo sasa.
So unataka kitu kizuri at least.
Yeah.
Okay, ni sawa. Kwenu wewe ni namba ngapi?
Atajikakamua.
First born.
Wewe ndo first born?
Yeah.
Oh. Rose, umesikia?
Nitajikakamua.
Ama kama kusave by da. Na tu emoji twa love hapa.
Yeah. Mapenzi shamra shamra.
Madam,
Yes.
nikuchome?
Ai, hapana.
Nikuchomea ama hapana?
Usijaribu.
Ah, mchomee. Hapa ni kujua. Kujua mambo.
Kuna Nataka uambie Dan ni nani?
Ni best yangu aliniomba simu tu akaweka namba yake.
Akaweka namba ya Dan.
Hebu karibia ati Dan. Bro Dan.
Dani ni nani? Ah, nimesema akuambie Dani ni nani?
Dan.
Ni best yangu anaitwa Winnie. Anaitwa Winnie. Aliniomba simu. Akaweka hiyo namba.
So tusome message za Dani ama hapana?
Ya, tuseme tu.
Tusome ama hapana?
Sasa si zangu, huwezi soma, usisome, achana nazo tu.
Sasa jina yako ikatokea wapi? Juu anauliza Fei saa hii uko wapi? Nataka tu niambie uko wapi.
Sasa sijui best yangu ndo nilimsaidia.
Sikiza bro venye amemwambia. Dani amemuuliza hivi. Fei, kwa vitu ndogo ndogo tunakosana, unaenda ukizima simu. Sijaiona mtu akizimia mtu simu eti anampenda for 3 days. Since utoke hapa ukaniambia nikupee fare uende kwenu, nikakupea 500, ukaniambia unarudi Machakos. Saa hizi hata hatujaiongea, unawasha simu unazima, unawasha simu unazima. So niambie tu penye uko hata nijue ulifika safe. Hizi message ni za jana. Huyo akamwambia hivi, sikiza, akamwambia wacha kunisumbua. Nikiwa kwako umekuwa ukinitreat vibaya. Nimekaa kwako since juzi, mimi nimetoka nimeenda na sitarudi hapo kwako tena. Ulidhani sina mahali pa kuenda. Unasikiza? Ulidhani sina mahali pa kuenda. So akamuuliza, so nilikutumia fare uanze kunionyesha madharau? Akamwambia ni sawa. Wewe wacha kunisumbua, mimi penye niko nilienda kwa mamangu na sitaki unisumbue. Sasa niko kwa mamangu na hapo kwako nitarudi nikitaka. Hizi text ni za jana.
Hizo ni za jana.
Za jana.
So unanicheat. Ndio? Ndio tumesikia, ndio ametusomea hapo. So unanicheat.
Hizo ni message za best yangu. Ndo aliniomba simu.
Best yako aje unamsave aje Dan?
Na amekuita Fei.
Na unamuita Fei.
Sasa sijui best yangu ndo nilimsaidia na simu. Sasa mimi
Nisikize.
Aje.
Tena akamwambia
Unasaidia mabeshte aje simu? Mabeshte.
Huyo ni best yangu tu wa ndani.
Ebu umesikia amesema, amesoma aje? Amesema
Lakini ulikuwa kwake.
Ulikuwa kwake.
Ulikuwa kwake kwa Dani, si ndio?
Ai, hapana.
Ulikuwa kwa
Na mbona amemwambia sisi utoke kwangu? Bro, so angalia.
Kwanza amesema 3 days, 3 days. Si ndio?
3 days ago.
3 days ago.
Hii text ni ya
Jana.
Hii ni ya jana. Aya, hapa juu. Juzi ndo amemuuliza uko wapi?
Uko wapi?
Wednesday, si ndio?
Yeah.
Wednesday uko wapi? Alikuja kwako siku gani?
Alikuja hiyo Wednesday.
Alikuja Wednesday. Uko wapi? Nimefika kwa nyumba sikuoni. Umeona? So ungeniambia tu unaenda kwa sababu uliniambia nikutumie do uende nyumbani. So hata saa hii ushiki. Kwani ulienda kwa ubaya ama? Yeye akamwambia je, sitaki unisumbue na usinipigie simu. Umeona?
Eh, Fei.
Akamwambia after all mimi nakupenda but Dan nakupenda lakini huonangi mimi nakupenda. Siwezi toka all the way from Machakos nikuje nikae hapa kwako. Mtu nimetoka Machakos mpaka Roysambu. Nimekuja kukaa kwako na hata hauoni kama mimi nakuhurumia kuja kukaa kwako. Ile siku utaona mimi ni wa maana unitafute, but mimi nakupenda. Wewe kaa chini ujifikirie. Wewe ndio umemwambia. Alikufanyia nini?
Eh, sina kuambia hiyo ni best yangu alikuwa anachat. Si mimi.
Beshte yako aje unamsave Dan anakuuliza uko wapi? Anakuuliza aje uko wapi? Hiyo Wednesday ukaniambia nikutumie do utoke Macha.
Eh, babe kwani huwezi ni trust?
Anakutrust aje na tumeona tu hapa message sahi.
Sina kuambia hizi message ni best ni Winnie alikuwa anachat.
Sikia. Beshte yako aje? Winnie nani?
We babe.
So madam, ulitoka kwa
Winnie
Huwezi
bro, kuna kitu unaelewa?
Usinishike.
Huyu msichana alitoka kwa mtu mwingine akakuja kwako.
Mi naelewa. Usinishike. Ona, tulia tu hapa, tulia hapa.
Babe, sure.
Ah ah.
Chiki, tulia hapa kwanza. Tulia tu sort out tafadhali. Dan ndo nani?
Madam, ulitoka kwa Dan ukakuja kwa wewe?
Hapana.
Ulitoka wapi?
Alikutumia do.
Ah, huyo ni best yangu anaitwa Winnie, alikuwa anachat na Dan.
Ah, ah. Hapo tumesoma Dan alimwambia aliitisha Dan do aende Ocha.
Aende Ocha.
Aende Macha, si ndio? Na mimi ukanitisha hiyo siku do kutravel kutoka Macha.
So kumaanisha alikuitisha wewe 6 so ile yenye amesema nimtumia ku travel na huyo Dan naye akamtumia dhao ya kwenda Macha.
Six so. Ya kwenda Macha.
So ilifaa aende Macha akakuja kwako.
Ngoja acha. Ah, ah, usinishike, usinishike sawa?
Eh,
Usinishike. Ngojea tulia. Hadi bro nimeshuku. Udem, hebu hadi Macha anaweza toka aje akiwa hivi?
Alikuja akiwa tu hivyo.
Alikuja akiwa hivi.
Hivi tu.
Tumeshinda na yeye juu ndo hadi tulikuwa tunaenda hivi, tunatafuta tutafute nguo at least a change.
Ametoka amekaa ku 3 kwa 3 days akiwa hivi.
Lakini ana shower. Lakini bro, hata wewe ukiangalia Macha hivi.
So wewe alikwambia anataka kukuona.
Aliniambia anataka kuniona. Mimi usinishike.
Madam, ulikuwa wapi?
Usinishike.
So mwambie tu ulikuwa wapi?
Si nilikuwa job Macha, then nikamwambia.
So akakutumia ukatoka Macha venye umevaa hivi. Ulikuja tu ulitoka Macha ukiwa hivi.
Bro, mi story zangu na yeye ziishe tu hapo. Tafadhali.
Hapana.
Ah ah, hapana nini? Ah ah.
Wewe kwa akili yako unafikiria nini?
Bro, huyu mtu ananicheat.
Ongelesha mtoto bro.
Ah, namuongelesha aje? Ah ah, namuongelesha aje? Ah ah, mi usilie tafadhali. Usilie. Usilie tu mbele yangu. Juu mi nitakasirika saa hii. Sawa? Mi nitakasirika. We cheki bro. Udem nataka tufanye hivi. Nataka tupigie Dan. Nataka nipigie acha kunifuata.
Surely.
Ona bro. Bro. Simwambie tafadhali mi sitaki story zake. Nataka tupigie Dan saa hii. Hebu kwanza hiyo simu.
Bro, ongea na yeye.
Nataka Analia na anafanya vitu gani lakini hata unaona hata ungefanya ukifanyiwa hivyo utasikia tu vibaya na unajituma.
Bro, mtoto analia, ongea na yeye. So ongea. Bro, mtoto ongea.
Hapana. Fei. Sikia, nini sijakufanyia? Eh? Sijakuonyesha mapenzi? Eh? Sikupendi?
Fei, ulitoka kwa nani?
Nakupenda.
Nilitoka job.
Ulitoka Macha ama ulitoka kwa Dan?
Nilitoka Macha job.
Huko toka nini ili happen huko ndio kuja umevaa hivi?
Eh.
Hakuna.
Hakuna.
Na bro, huyu mzee anadanganya. Au dem hapana.
Wewe unataka aje?
Mimi nataka tupigie Dan.
Tuulize Dan.
Pigia Dan akam.
Dani anakutafuta, si ndio?
Dan anakutafuta.
Mimi hata sijui.
Ah, Dani anakutafuta lakini hutaki kumuongelesha, si ndio?
Mimi simjui.
Na anakuuliza we ni nani anakuuliza ati uko wapi?
Bro, nikuulize. Hii ni namba ya Dan?
Hii ni namba ya Dan.
Ameiblock ama hajaiblock? Kwa direct calls.
Ameblock.
Umeblock namba ya Dan, si ndio?
Kwa nini umeblock?
Madam, useme tu kama ulikuwa kwa Dan.
Ingekuwa ni dem.
Kuliko hiyo akikufukuza utaenda wapi?
Eh, ingekuwa ni dem.
Kama ulikuwa huyu mtoto ni kama alikosa nyumbani, akatoka Macha, akakuja kwa nani? Kwa Dan.
Kwa Dan.
So nani, kwa Dan ni Roysambu.
Eh.
So akadanganya Dani anarudi nyumbani, akakuja kwa So kumaanisha na Dani kimeumana.
kwangu. Na nikamtumia fare.
Madam, useme tu kwenye ulikuwa wapi mama?
Nilikuwa job Macha.
Huyu akikufukuza uko na mahali pa kwenda? Utarudi Macha? Aya, ulisema unafanya kazi ya kurefill maji, si ndio?
Eh, basi sina fare.
Sasa ni siku ngapi hujaenda kazi?
Siku 3
Eh, bro bana.
So hujakuwa kwa mtu? Hujakuwa kwa mtu?
Bro najituma. Eh, hata hiyo sio unadhani kupata siku.
Piga hii namba tu. Si
Piga tu saa hii. We lie upasuke ufanye nini? Acha tupigie Dana ka akam tusoti kitu.
Piga tu hii namba. Why are you? 07 sitasoma namba.
Mpigie bro saa hii saa hivi.
Jambo.
Ah ah, usinishike. Mimi usinishike. Mimi unajua mambo zangu na wewe zimeishia hapo. Sawa?
Tutapiga tu simu. Tutapiga tu simu.
Mi mambo yangu yako imeishia hapo.
Madamu unasema ati hujakuwa mahali popote. So mwambie tu ukweli kama ulikuwa kwa Dani akuelewe kuliko upingane madamu.
Hapana, mimi nilikuwa
Ulitoka Macha. Unajua mimi sipendi siwezi saidia mtu mwenye simu. Ni aje bro?
Halo, halo.
Ni aje?
Poa poa.
Mimi naitwa Kito.
Alafu nakupigia simu, niko hizi maeneo za Kahawa West.
Ha?
Kuna msichana anajiita Fei, unamjua?
Fei.
Eh.
Fei namjua vizuri sana kabisa.
Mara ya mwisho mlikuwa, Fei ni nani kwako?
Fei ni mpoa wangu, ni baby wangu, ni bibi.
Mara ya mwisho mlikuwa naye lini?
Ayayaya, Fei tumekuwa naye like one week ago ndo ameenda, nilimpea fare ende ushago, kulikuwa na vurugu 1 2 3.
Alikwambia anaenda ushago. Wewe ulikuwa na yeye ama yeye aenda? Mlikuwa naye 3 days ago ama one week ago?
3 days ago.
Mlikuwa naye 3 days ago.
Najua huwezi peana vitu personal, nini details zako kwa mtu hujui.
Oh, so akakwambia ameenda wapi?
Niambia anaenda ushago.
Ukipika simu yako inaingia kwake ama amekublock?
Hey, simu yangu ingiangi usikii. Hadi shindango rada. Ingiangi.
Kwa simu yako haingii kwa Fei.
Eh.
Sasa bro, mimi nika hapa Kahawa West.
Aha.
Na nimeona kwa simu yake ukijitetea sana na nimeona amekublock. Ulimpea 500 aende nyumbani, si ndio?
Eh.
Niko hapa na ako na mwanaume mwingine.
Kai kai kai, wapi huko?
Hapa tu Kahawa West. Wewe si unaishi Roysambu?
Eh.
Si nimeona akisema ati atoke all the way from Machakos to Roysambu. Lakini sijui mlikuwa mmekosana kosana ama mlikuwa mmekosana?
Kulikuwa na vurugu kadhaa kiasi tu.
Unaweza kuja hapa ujue venye mtasaidiana na huyu msichana bro.
Wow. Wakati mko West?
Tuko Kahawa West lakini si Kahawa West ndani. Ukifika unajua kutumia location?
Eh, unaweza pin nitafika.
Hebu nikupinie ukuje.
Sasa.
Ni sawa bro. Msichana, mbona unadanganya bro? Umesikia jamaa anasema aje?
Nimemsikia.
Anasema? Anasema ni bibi yake, si ndio?
Ni bibi. Ni bibi kwanza.
Wewe ni bibi yao mse?
Hapana.
So umekuwa ukinicheza.
Msichana umeoleka?
Hapana. Hapana.
Ulimaliza shule?
Eh.
Umeoleka?
Ai, hapana, sijaoleka.
Bro, utafanyaje?
Bro, mi Acha Siwezi muelewa.
So muelewe tu bro. Mtoto mdogo muelewe.
Sana muelewa aje? Nikimuelewa saa hii. Kesho si ataongeza mwingine juu.
Tungoje Dani ama tusimngoje? Kwa sitaki kuweka kwa mesi.
Tusimngoje.
Mnaenda na huyu?
Ah, mimi siendi na yeye bro. Ah, mimi siendi na yeye. Ah. Mimi siendi na yeye.
Uendi na yeye.
Siendi na yeye.
Tufanyaje mama?
Siendi na yeye.
Twende tu. Twende kwa
Hata useme tuende tu.
Babe, na wewe tuende.
Mambo yangu na yeye imeisha. Sawa.
Hapana, babe, sure.
Mimi acha tungoje huyo Dan. Sawa.
Ai, hapana.
Jota.
Babe, kuja tuende.
Tuende wapi?
Ungefanya hivi bro.
Tuende na yeye.
Bro muelewe. Okay, my people. Nani? Fei fanya hivi. Simama tu hapa, ngojea Dani. Akikuchukua ni sawa. Simama hapa tu. Nani director nikatie hivi video, wangoje tu Dani afike. Kama Dani atafika waelewane ni sawa, wasipo ni sawa.